USHIRIKINA WAZIPONZA klabu za Simba na Yanga. Bodi ya ligi imezipiga faini klabu kongwe za Tanzania za Simba na Yanga kwa kufanya vitendo ambavyo vinaashiria imani za kishirikina, ambapo kwa upande wa Simba imepigwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake ambao wametambuliwa kwa msaada wa video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuonekana wakimwagia vitu vyenye asili ya unga katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi wakati wachezaji wa klabu hiyo wakijiandaa kufanya mazoezi kujiandaa na mchezo dhidi ya Tabora United, mchezo ambao Simba waliibuka na ushindi wa magoli 4-0. Hivyo kitendo hiko kimetafsiriwa na bodi ya ligi kama kitendo ambacho kinaashiria imani za kishirikina na bodi ya ligi kuishushia lungu la faini ya milioni 1 klabu ya Simba. Lakini pia watani zao wa jadi Yanga Sport Club, mchezaji wao Kibwana Shomari amepigwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kutoa taulo la golikipa lililowekwa pembeni mwa lango katika mchezo dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao Yanga pia waliibuka na ushindi wa magoli 2-1, kitendo ambacho pia kimetafsiriwa na bodi ya ligi kinaashiria imani za kishirikina. Hivyo mchezaji Kibwana Shomari kula lungu la faini ya shilingi milioni 1. Lakini pia Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake watatu kuonekana katika vyumba vya kubadilishia nguo katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao Yanga waliibuka na ushindi wa magoli 2-1. Hivyo ndio vitendo ambavyo vimetafsiriwa na bodi ya ligi kama vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina ambavyo vimefanywa na klabu za Simba na Yanga. Nikusii kama bado hujasubscribe channel hii uweze kusubscribe ili usipitwe na taarifa zingine zinazotolewa na channel hii. Bye bye.